Watawala hawako hivyo. Watawala ni binadamu kama sisi, na wao pia wanakosea. Kwa hiyo kwa kuwa wana makosa, na wao wanahitaji nasaha zetu, kama tunawanasihi. Kunasihiana sisi kwa sisi kuna mazingatio yake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea namna ya kunasihiana sisi kwa sisi. Tunanasihiana kwa upole, kwa siri, bila kufedheshana. Lakini watawala hawanasihiwi kwa mitandao. Yaani ukaandika mfano kwenye WhatsApp makala fulani hivi, unamkosoa mtawala fulani kwamba ana makosa haya, au katoa hutuba, au kaweka darsa au muhadhara, au kwenye jukwaa, au sehemu yoyote. Hairuhusiwi katika Uislamu. Hairuhusiwi katika Uislamu kumsema mtawala kwa uwazi, hata ukimnasihi pembeni kwa pembeni akakataa, usimwambie watu. Wewe kaa kimya, kaa kimya kabisa. Mtawala ananasihiwa sirran, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raa fi amirihi shay'an, mwenye kuona kwa mtawala wake kitu chochote, fala yubdihi alaniya, asikitangaze. Ukaona kero, man raa fi amirihi shay'an yakrahuhu, mwenye kuona kwa mtawala wake kitu anakichukia, akaona kero ambao mtawala ameifanya, asitangaze. Lakini afanyeje? Falyakhudhu biyadihi, au shike mkono wake, wayakhulu bihi, amweke kando, amweke pembeni. Fa in qabila, ikiwa atakubali, wattaqa Allah wa adal, na akamcha Allah akawa mwadilifu, fadhaka ndio jambo ambalo linatakiwa. Ukamnasihi mtawala akamwogopa Allah, akawa mwadilifu, akafanya yale uliyomnasihi, ndio jambo ambalo nalitaka hilo, limekuwa alhamdulillah. Lakini ikiwa akikataa, fa in aba, akikataa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema nenda msikitini ukatangaze, kawaambie watu kafanye hivi na hivi. Mtume amesema akikataa, kunta kad addaita alladhi alayk, utakuwa wewe umetekeleza yale ambayo ni wajibu juu yako. Utakuta baadhi ya wanaharakati wanasimama kwenye mimbari, huyu mtawala hivi, serikali imefanya kadha. Anakuja mtu anasema ulivyofanya sivyo. Utamkuta yule shekhe yule sasa ametangaza mimbari, mtu akaja shekhe wa kisalafi akasema hivi, kuwasema watawala katika mimbari haifai. Utamsikia yule shekhe yule anasema hivi, sasa sungenisihi kwa siri. Na sisi tunakuuliza kwa nini mtawala hujamnasihi kwa siri? Wewe unapenda unasihi kwa siri peke yako, mwenzio unataka kumnasihi kwa siri. Huyu pamoja kwamba ni mtawala, ana damu, ana roho kama wewe, anaumia. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekukataza kwa msitangaze. Ama ile hadithi ya kalimatul haqi inda sultani jair, kwamba kusema haki mbele ya mtawala, mbele ya mtawala ambaye ni dhalim, sio hapa msikitini, inda ni mbele, ni hapo hapo. Yani una mtawala ukamwambia haki, yani wewe una jambo umeliona la karaha, ukaenda kwa mtawala, sasa unataka kumwambia haki, hapo hadithi inasimama hapo, kalimatul haq. Sio wewe kusimama msikitini, hapo msikitini, sio inda, sio kama wewe unasema haki huko msikitini, wakati Mtume amekwambia kalima ya haki ni kuisema hapa kwa hapa. Unasema kwamba inda albayti, yani kwenye nyumba, yani ni karibu, al-india, hapo kwa hapo. Kwa hiyo ni kama vile unamwambia mtawala, bwana wewe unafanya hivi, unafanya vile, hapo kwa hapo, ni mbele yako, hapo kwa hapo. Sio wewe uko hapa markaz Umar bin Khattab, mtawala yuko Ikuruko. Sasa unamwambia yeye au unawafikishia watu wakafikishe? Kalimatul haqi ni pale uko naye ana kwa ana, unamwambia kwamba hapo umeharibu, hapo umeharibu, hapo umeharibu, hapo umefanya vizuri. Hadha huwa. Kwa masala yako hivyo ndugu zangu, masala yako hivyo kwamba mara nyingi huwa tunahesabu makosa ya watawala, lakini sisi hatuangalii makosa yetu, hatuangalii makosa yetu. Watawala wanakosea, naam, na sisi vile tunakosea. Watawala wananasihiwa kwa siri kwa amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio Uislamu. Lakini sisi tunaweza kukosoana.
Kwa kawaida wa ila dhalika. Na hili la watawala kwamba wanasihi kwa siri na kutotangaza mabaya ya watawala, hili ni jambo ambalo lipo sheria, bali kuyatangaza mabaya yao inaweza kuleta fitna, ukakuta nchi inaingia katika matatizo ya fujo na vita wa ila dhalika, mnajikuta mshaanza kukimbiana na familia zetu. Kuishi katika nchi ya amani ni bora kuliko kuishi katika nchi ya vita na fitna. Waulize wanaoishi Kongo, waulize wanaoishi huko Somalia, wanaoishi huko Nigeria, huko kwa Boko Haram wa maila dhalik, waulize, watakupa habari. Usiombe kuishi katika sehemu ambayo haina amani, usiombe, usiombe kabisa kabisa. Naam. Nani dalili ya nne? Adalilu rabi', dalili ya nne, nahyuhu an qatl al-umara, katazo lake Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwaua, kupigana na watawala. Ukaona kwamba watawala wana shida, watawala.